Ni halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji, na hapo hao ni samaki wanafurahia maisha. Ukiona hapa utalidhani kwamba ni bwawa la samaki au ni mto. La hasha, sio mto wala si bwawa la samaki wa kufugwa. Haya ni makazi ya watu alimaarufu Mangurueni. Eneo hili limejitwalia umaarufu kwa jina hilo kwa sababu ya kupatikana kwa huduma hiyo kwa wingi. Lakini kwa watu wa zamani kidogo wanajua historia yake. Hapa kuitwa Mangurueni bali Bwawani. Historia ya eneo hili, paliwahi kuwa na mto unaopitisha maji, na sio maji ya kutuama bali yanayotiririka. Lakini baada ya miaka kadhaa kupita, watu walipageuza kuwa makazi, na ni kwa sababu maji yalitoweka. Baada ya maji kutoweka, eneo hili likageuka kuwa makazi, na si makazi ya muda bali ni makazi ya kudumu. Kama unavyoona, hili ni jengo, ni nyumba, ni makazi ya mtu, si ya muda bali ya kudumu. Na zile unazoziona kwa mbali ni rasilimali za watu, ni frame za watu walijenga, na unachokiona mbele yako ni sheli iliyofungwa kwa takribani mwaka sasa, na ni mara tu baada ya kuvamiwa na maji. Ni mvua nyingi za msimu uliopita, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ndizo zimepelekea haya maafa katika eneo hili. Ni Manispaa ya Kigoma Ujiji, kata ya Katubuka, ndiyo mambo haya yametokea. Tazama hasara hii, mamilioni ya watu yamepotea, ya fedha za watu yamepotea, waliowekeza fedha zao. Tukasogea mbele zaidi kwa upande wa pili wa eneo hili, mambo ni yale yale. Hii ni barabara inayotoka airport na Mwasenga kuelekea pande mbili tofauti. Ukikata kulia huku unaenda soko lilipokuwa soko kuu la kibiashara la mkoa, maana la Mwanga Sokoni. Hii barabara ni mwaka sasa haitumiki tena. Ukiitazama ni kama ni eneo la ufugaji wa samaki, lakini si hivyo, ni barabara iliyofungwa. Na eneo hili linaunganisha watu wa kata mbili tofauti, kwa maana ya kata ya Buhanda na watu wa kata ya Katubuka. Na hii ndiyo barabara inayopeleka watu mjini kwenye ofisi za kiserikali na shughuli nyingine za kijamii. Na unapoona maji haya yametuama hapa, ni katikati ya barabara. Kipande kile ndicho kilichobaki kuunga barabara hii kuwa lami. Tazama, tazama, wengine waliwekeza rasilimali zao kwa maana ya kutengeneza maeneo ya kibiashara, lakini baada ya maji haya kuvamia, sio eneo la kibiashara tena, bali ni makazi ya samaki. Pembeni yetu kuna nyumba, ni makazi ya watu na si makazi ya muda, yalikuwa makazi ya kudumu. Wamiliki wa nyumba hizi wengi wamepanga eneo ambalo ni salama kwao. Tukalazimika kuzama ndani zaidi kwa upande wa pili wa barabara. Hii ndiyo hali halisi iliyopo, na si kingine bali ni ujenzi wa mabondeni. Na eneo hili kama unavyoona, paa za nyumba hizi zimechakaa na hakuna nyumba mpya. Maana yake ni wakazi walioishi hapa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Lakini wanasema ugomvi wa panzi furaha kwa kunguru. Kwa wengine hii ni fursa, kama unavyoona kijana huyu akifanya shughuli za uvuvi, wakati wengine wakilia kupoteza makazi yao. Kijana huyu anatumia fursa kujipatia kipato kwa uvuvi. Ametega nyavu zake, anawashitua samaki waende alikotega mitego yake, anapata kitoweo na fedha za kujikimu. Hii ndiyo hali halisi. Kwa muda wa miaka miwili sasa, wakazi wa maeneo haya Wameshazoea, wengi wameacha majumba yao, lakini si majumba tu, mpaka barabara ya lami. Hii ni barabara maarufu, wengi huiita Kagashe Road. Ni barabara yenye lami ya kiwango cha kisasa, lakini sasa sio lami tena, bali makao ya maji. Tazama watembea kwa miguu adha wanazozipata. Watumiaji wa barabara hii si vyombo vya moto tu, bali hata watumiaji wa miguu wanapata tabu. Tazama nyumba za barabarani. Na hizi ni mbinu za kujinusuru. Kila mmoja na kilio chake, kila mmoja na mapambano yake akijinusuru. Wakati huo ambapo wengine wameshahama na wameshasahau kama waliwahi kumiliki makazi. Tazama kilio hiki. Tazama magari yanayopita mahali hapa. Si kwamba ni mazingira endelevu. Ni mwaka huu na mwaka jana ndipo watu wamepitia adha hii. Tazama, tazama. Mvua za mwaka huu kwa kweli zimezua majanga kwa wakazi wa maeneo haya. Nyumba za kisasa, nyumba zenye hadhi, lakini sasa ni makazi ya samaki na sio makazi ya watu kama tulivyozoea au kama ilivyozoeleka. Sasa ni makazi ya samaki. Tazama. Lakini upande wa pili, si wote walioridhika na kukubali kuyaacha makazi yao. Wengine wanazidi kupambana kwa namna moja au nyingine ili kujinusuru. Wapo wanaojaza vifusi, wapo wanaojaza vifusi kwenye magunia kwa lengo la kujinusuru. Na yote hii ni kwa sababu ndiyo makazi yao. Wamewekeza nguvu, wamewekeza pesa zao kujenga. Na sio hilo tu, bali wameishi hapa kwa zaidi ya miaka, na wengine wana zaidi ya miaka 10 mpaka 20 katika makazi haya. Na unapoona paa za nyumba hizi zimechakaa, si kwamba ziliezekwa zikiwa hivyo, hapana. Ziliezekwa zikiwa mpya na wameishi hapo mpaka bati hizo zimechakaa wakiwa hapo. Hizi ni juhudi mbalimbali za wananchi wakiendelea kujipambania ili kila mmoja kujinusuru na janga la kwenda kuanza makazi mapya, na wengi wakiambulia kupanga, maana uwezo wa kununua ardhi nyingine, kujenga na kuhamia imekuwa ni kitendawili kigumu. Tazama, tazama. Unapo nyasi hizi si kwamba zilipandwa, hapana. Ilitulazimu kusogea mbele zaidi ambapo
Kiukweli tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Na sio kwa makazi tu, lakini tumeathirika kwa vitu vingi ikiwemo hata changamoto za usafiri. Najua baada tu ya kutokea jambo hili unaloliona la maji kujaa mahali hapa, vyombo vingi vya moto wamekuwa wakigoma, madereva wengi wamekuwa wakigoma kupitisha vyombo vyao vya moto mahali hapa kwa sababu wanadai inawaletea shida kwenye vyombo vyao. Kwa tumejikuta wakazi wa maeneo haya tunaathirika kwa kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta usafiri. Lakini pamoja na yote tunashukuru mkuu wa wilaya na watendaji wake kwa kuwa wameweza kujitokeza kuja kuangalia maeneo haya. Tulichobaki tunasubiri sisi ni utekelezaji. Pekee hatuna namna ya kulaumu kwa sababu ni mipango ya Mungu.
Kwa jina naitwa Daudi Fanueli Daudi, ni mkazi wa mazingira haya na maeneo haya ya Katubuka. Kwa kweli tumepata changamoto sana kubwa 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 mno kutokana na maji haya yamevamia baadhi ya maeneo. Kiukweli tumepata athari, lakini kutokana pia na juhudi zilizofanyika kwa viongozi, jana wamefika mahali hapa na kuangalia mazingira haya, kiukweli wakasema kwamba tutalifanyia kazi na wapo katika process za kulifanyia kazi, lakini tunazidi kuwaomba sana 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 kiukweli watilie nguvu sana katika swala hili, kwa sababu ni muhimu sana. Baadhi ya wadau na pamoja na wahamiaji wa mazingira haya, usafiri umekuwa ni changamoto kubwa sana. Barabara hii kutembea imekuwa ni changamoto, dau imepanda sana, kwa hiyo wanazunguka Wanatumia mbali sana, wanazunguka mbali kiukweli ili kupitia na kwenda kwenye makazi yao.
Gari kamezama.
Na gari hii iliyopita hapa ni ya diwani. Kwa hiyo taarifa kwa viongozi wetu wanayo. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba sana watilie maanani katika swala hili, kwa sababu tunapata changamoto kubwa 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 mno. Kwa kweli tunaiomba serikali sana sana watusaidie.
Hamna sababu upite pale alipotokea huyo jamaa. Mheshimiwa bajaji alikuwa shaona na huyo mtu alidumbukia humo kisa nani boda boda, yaani bajaji hapa hapa pembeni ya bangi.
Bana.